Wamekubaliana na maamuzi ya mahakama ya ardhi na mazingira ya Voi kuwa ardhi ya Singila Majengo inamilikiwa na Philip Keriazi, bwenyenye anayemiliki shamba la Mkonge ambaye aliwapa sehemu hiyo kwa yao kihalali, maamuzi ambayo yanapingwa na katibu wa vuguvugu la Mwasima Mbua Mnjala Mwaluma. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na wakazi wa kijiji cha Singila Majengo, eneo bunge la Mwatate, wametofautiana na katibu wa vuguvugu la kutetea maswala ya mashamba Mwasima Mbuba ambaye ni Mnjala Mwaluma kuhusiana na sehemu ya Singila na Majengo ambapo wakazi hao waliweza kupatiwa na bwenyenye anayemiliki shamba la Mkonge la Mwatate. Na sasa tupate kusikia kauli zao.
Huyu jamaa anataka kuturegesha nyuma, na sisi hapa Singila tushapimiwa, na kitu ambacho tunangoja tu ni beacon, kila mtu aekee beacon na title nini, title deed ndio tunangoja. Na mzungu mwenyewe wakati wa Mrutu, mzungu ashafanya sherehe hapa na akatoa ng'ombe, akasema tayari Singila Majengo nimetoa ekari 250.
Wanakijiji wa Singila na Majengo, mko tayari? Tuko tayari. Kwa nini tunateseka na haki zetu tulishapatiwa? National government tuka pamoja na wenyewe. Sisal State tukiungana na national government tukaja tukagawanyiwa kila mtu kipande chake, tunangoja title deed. Haziji kwa sababu mtu mmoja. Tunashangaa kwa nini? Kwa nini nafanyika namna hii? Eh? Kwani yeye ndio nani?
Yeye mwenyewe tulienda kwa ploti yake akatuoneshea mahali amefika mpaka hadi kwa mpaka, tukampimia na tukampatia namba. Na akasema kwamba kesi imeisha na akatulia. But tunakuja kushangaa sasa hii tunapata ripoti kwamba ameenda kotini. Sasa sisi anataka kutusumbua, yale mateso tulipitia kitambo hatuyahitaji sasa hii, kwa sababu kitambo tulikuwa hatuwezi ingiza maji, but sasa hii mzungu alitupatia nafasi tunaingiza maji. Tulikuwa hatuwezi kujenga, lakini sasa hii tunajenga. Maendeleo tunafanyiwa na county kwa sababu mzungu alikubali akatupatia nafasi. So tunaomba tafadhali, kama inawezekana, Mnjala wa Mwaluma atafute nafasi yake nyingine mahali ataenda kufanya mikutano yake kando na kutumia Singila na Majengo.
Mwantisha Primary pale mzee ameitoa na imepewa title deed. Sasa imeingia kwa national, kwa serikali ambayo kila kitu mgao wa serikali itakuwa anapata. Alafu huyu jamaa anataka kwanza kuturegesha nyuma na maendeleo yetu hapa Singila. Sisi watu wa Singila na Majengo hatutakubali.
Mwasima Mbua is probably misleading them to think that whatever the case that is in court is not related to where they are right now. Those are different parcels of land that are currently in court. Wherever Singila Majengo they are settled right now, that portion of land was excised to them, and they should be comfortable living there. We're not going to take back the land, it's rightfully theirs.
Concerning the area of Singila Majengo, I think it's unfair to treat the people that live there in the manner that he's doing it. Because these people are now like legal owners of that parcel. You can see brand new permanent housing coming up, and we have not touched it because we gave out the land.
Ni kauli ambazo zinakuja wakati huu ambapo Mnjala Mwaluma amesema haridhiki na maamuzi ya koti, huku akisema atakata rufaa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Mtazamaji, tusalie katika ukanda wa pwani. Wazazi katika kaunti ya Mombasa na Kenya kwa ujumla wamehimizwa